Hello good people. Lengo lolote ili itwe lengo lazima liwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, lazima liandikwe. Hauwezi kuwa na malengo yakiwa kichwani, hayo yatakuwa matamanio. Lakini sifa ya pili, lazima liwe na mikakati, utalifikiaje hilo lengo. Na sifa ya tatu, lazima liwe na mipaka ya muda, tunasema deadline. Utalifikia lini, tarehe ngapi, baada ya muda gani, baada ya miezi mingapi. So nilitamani sana niwepo kwenye session ya leo, lakini kwa sababu teknolojia ipo, ndio maana sasa hivi unaweza ukajifunza kutoka kwangu hata kama niko mbali na wewe. Kwa hiyo katika hizi dakika chache 3 au mpaka 5, naomba uandike hivi vitu ambavyo vinaweza vikakugusa wewe. Baada ya speakers wengine kuongea, utajikuta kwamba kuna malengo mengine hayajatimia, na hizi ndo sababu tatu kwa nini hayo malengo hayajatimia. Sasa hivi tuko mwezi wa 6, we are in the first half of 2026. Julai tunaingia second half ya 2026. Ukifanya tathmini na kuangalia malengo mangapi ambayo yametimia, kwa nini yametimia, habits zipi ambazo zimekufanya wewe uweze kuitimiza, utajikuta kwamba kuna patterns kadhaa ambazo zimekusaidia. Sasa kuna sababu kubwa tatu, zipo nyingi, lakini mimi hizi tatu nazichukua kama sababu ambazo zinafanya watu wengi malengo yao yasitimie kabisa. Sababu ya kwanza, kudharau hatua ndogo ndogo. Mara nyingi tunakuwa tunataka kitu kikubwa, wanasema you cannot eat a whole cow as a whole cow, lazima uikatekate, lazima uivunjevunje katika vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo malengo ya mwaka, malengo ya miaka 5, malengo ya miaka 10 lazima uyavunjevunje katika malengo ya muda mfupi, malengo ya muda wa kati na malengo ya muda mrefu. Anza na malengo ya muda mfupi, yavunjevunje katika wiki, mwezi, miezi 3, miezi 6. Usipofanya hivyo utaona kwamba lengo ni kubwa sana. Kwa hiyo acha kudharau hatua ndogo ndogo ambazo unazichukua on a daily basis. Habits zetu za kila siku, unafanya nini kila siku? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinafanya watu wengi kushindwa kutimiza malengo, kwa sababu anataka atimize hicho kitu at par, kwa pamoja, kwa ukubwa wake. Hiyo inaweza ikakukatisha tamaa. Lakini jambo la pili ambalo linafanya watu wengi washindwe kutimiza malengo ni jambo la mazingira, especially uhusiano. Nani yupo kwenye network yako? Nani ambaye anakusukuma kwenye malengo? Nani anakupa nguvu ya kuendelea kupambana pale ambapo unaona malengo yako hayajafika kwenye zile hatua ulizoziona wakati unatengeneza New Year's resolution? Nakumbuka mwezi wa kwanza, kila mwaka mwezi wa kwanza tunapanga New Year's resolution, nitafanya hiki, nitaolewa, nitajenga nyumba, nitanunua gari. Lakini baada ya miezi 3, 4, unakuta watu wengi wanaanza kupoteza yale malengo yao, wanatoka kwenye reli. Kwa sababu gani? Network yako inawezekana una network ambayo haikukumbushi yale mambo ambayo uliyapanga mwezi Januari. Accountability system yako ipoje? Kwa hiyo tafuta watu ambao wanakupa nguvu, watu ambao wanakusukuma hata pale ambapo unapata changamoto, pale ambapo energy yako iko chini, pale ambapo motivation yako iko chini. Kuna watu ambao unawahitaji kwenye network yako waweze kukusukuma ili uweze kufanya vitu, sio kwa sababu unajisikia, lakini kwa sababu ulipanga na unatakiwa uvifanye hivyo vitu. Na jambo la tatu ni tabia, habits, ambazo zinakuja zinaleta character. Sasa character ni watu wanakuelewaje, watu wanakuonaje. Wewe ni mtu mwaminifu, wewe ni mtu mchapakazi, wewe ni mtu ambaye unajali muda. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unaweza kuvifanya na unaweza ukawa una uwezo mkubwa, lakini watu wanasema huyu mtu sio mwaminifu, huyu mtu hatunzi muda. Ukimpa kazi yako, badala ya kuikabidhi leo, ataikabidhi baada ya wiki 2, tena baada ya kumsimamia kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa kipanga, unaweza ukawa una skills nzuri sana, lakini hulka yako ikakuangusha. Kwa hiyo kwenye character jaribu kujitengeneza vizuri. Kuna vitu unatakiwa uviache, kuna tabia ambazo unatakiwa ujitenge nazo ili uweze kuunganisha ujuzi wako, maarifa ulionayo mazuri, ujuzi uliokuwa nao mzuri, ili utengeneze hulka ambayo watu wanaweza wakasema huyu mtu Ukimkabidhi kazi yake, naamini kabisa ataweza kutimiza kazi yako. Kwa hiyo yote ambayo mtajifunza leo, nenda kayafanyie kazi, lakini kumbuka haya: tengeneza network ambayo inaweza ikakusaidia, support system, accountability partner or partners ambao wanaweza wakakusaidia katika kukusukuma kwenye malengo. Lakini kitu cha pili, hakikisha kwamba ukiona kwamba kuna tabia ambazo zinakusukuma mbali na malengo yako, tafuta namna ya kuachana na hizo tabia. Ikiwezekana mshirikishe hata Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia, kwa sababu tabia nyingine mpaka ziondoke, umwagiwe mafuta ya upako, uombewe, upigiwe dua, vingine hatuwezi kuacha sisi wenyewe. Kwa hiyo mshirikishe pia Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukifanyie kazi, acha kudharau hatua ndogo ndogo. Sheria ya ukuaji yote inaanza na kitu kidogo, mbegu inaanza ndogo. Hata wewe mwenyewe ulivyokuwa mdogo haujakuwa hivyo hivyo, yani ghafla tu umeota ndevu umeshaanza kukimbia. Hapana, everything starts small and it grows into something big. Kwa hiyo ukizingatia hayo mambo matatu na ukarekebisha na vitu vingine, kujifunza kwenye milango 7, angalia kitabu cha Milango 7 Kufikia Ukuu Wako, lakini pia unaweza ukapitia kwenye kitabu cha Who Stole My Success. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza. Nenda kwenye semina, jifunze, soma vitabu sahihi, tengeneza network sahihi, but always and always fanya tathmini ili ujue nimefika wapi, naelekea wapi. Hiyo itakusaidia kabisa kujua malengo yako umeyatimiza kwa muda gani. Mwisho kabisa, kabla hatujaingia mwezi wa saba ambayo ni second half of 2026, fanya tathmini yako. Hii miezi 6 ya kwanza umefika wapi? Wapi ambapo umefeli? Wapi ambapo umefanya vizuri? Pale ambapo umefanya vizuri, jipongeze, jinunulie hata keki, jinunulie hata soda, jitoe out, jipongeze. Pale ambapo unaona kabisa umezingua, jiadhibu. Hakikisha kwamba unaongeza nguvu ili uweze kutimiza hayo malengo yako. And as always, kumbuka kwamba success is a process. Be blessed.